Naam bosi.
Ndio.
Nimeitikia wito wako.
Sawa.
Asante.
Ninafarijika sana kuwa karibu na wewe, na imani kuna mengi tunaweza tukafanya.
Hata mimi pia nafarijika sana kuwa na wewe bosi, kwa maana ni tofauti na awali nilivyokuwa.
Sasa nilikuwa nataka nikuagize kijijini, nilikuwa nataka mabinti pamoja na vijana kwa ajili ya kazi.
Sawa, hilo halina shaka, kwa sababu nafahamu thamani yako, nafahamu umuhimu wako kwenye maisha yangu. Pale unapohitaji kunituma ni sina budi kulitimiza hilo, kwa sababu najua nilipokuwa awali tofauti na sasa.
Unahisi nauli inaweza ikawa bei gani mpaka kijijini na kwenda na kurudi?
Kwa makadirio yangu inaweza ikawa kwenye 45 au 50.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hiyo 50,000.
Ndio.
Sawa. Hii inakuongezea, itakusaidia njiani. Sawa.
Nashukuru bosi. Haya bwana, ubaki salama.
Sawa.
Ah.
Sikiliza, jitahidi uniletee mabinti wenye kueleweka na vijana kueleweka, na ujitahidi kwenda na muda.
Ondoa shaka.
Si unajua muda ni kitu muhimu sana.
Nitajitahidi. Usijali bosi, nitajitahidi, nitafanya hima, nitarudi mapema.
Sawa.
Oh, binti. Hey binti, habari yako?
Safi.
Naitwa Stino. Sijui nani naweza kukufahamu.
Mimi naitwa Riana.
Wow, Liana, una jina zuri lakini ufananii na stress na mawazo. Pia ufananii hata kuishi katika hiki kijiji. Mazingira haya pia sio rafiki kwako.
Kwa sababu gani unaongea hivyo, unamaanisha nini?
Una jina zuri na pia muonekano wako pia ni mzuri. Hivyo sidhani kama unafanania kuwa katika maeneo haya. Inawezekana leo ikawa ni siku ya bahati ya mtende kwako, kwa maana ni siku ya kubadilisha kutoka kukaa kwenye hivi vyuma ya treni ndo napaswa ipite hapa, lakini wewe umekaa hapa. Sio sawa, sio sawa kabisa, hususan ukiangalia na jina lako na uzuri ulionao. Ushawahi kuwa na ndoto labda ya kwenda kuishi Dar es Salaam au kutamani kufanya kazi huko?
Ndiyo, mimi huwa nilikuwa napenda sana toka zamani sana nilikuwa natamani siku moja niende Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa nasikia Dar es Salaam kuna raha.
Raha, raha kabisa, mubashara. Okay, sawa. Basi siku ya leo inaweza ikawa ni siku ya bahati kwako. Ile ndoto ambayo ulikuwa nayo moyoni nataka kuitimiza kwako kuanzia hivi sasa. Nataka mabinti na vijana kadhaa kwa ajili ya kufanya kazi Dar es Salaam, na wewe ukiwemo. Liana, binti mrembo kabisa.
Hivyo upo serious kweli unachongea?
Sina muda wa kutaniana na wewe, naongea kitu kinyoofu, basi unapaswa kufanya hivyo. Una simu?
Ah, hivi kwani kwamba siamini. Yaani umenipatia kazi Dar es Salaam au?
Una simu ili tuwasiliane. Nimemaliza.
Siwe naye ila hapa hivi sina.
Okay, sawa, sio mbaya. Kwenye ofisi ya mabasi yanayokwenda Dar es Salaam pale kuna restaurant, nitakuwa pale kwa ajili ya juice na lunch. So nenda kawatafute hao tena, fanya ima upesi kabisa kwa ajili ya kuwatafuta hao ili uweze kwenda Dar es Salaam ukapate raha, ukaenjoy, ukafurahia dunia. Au kuumbwa kwa ajili ya kuja kuteseka duniani, unapaswa kufurahi. Hey. Ciao.
Wewe ni akina Shani? Hey, shoga yangu. Yaani nina furaha kama zote, msogeni hapa.
Shoga yetu, mtuambie furaha gani?
Ah, ngoja nivute kwanza pumzi kidogo. Ninavyoongea nani hapa, nilikuwa nawatafuta kwa hamna mali. Yaani hapa tulipo tunaona mjini hiyo hapo.
We.
Yaani ninavyoongea na wewe, kuna mtu ameniambia kuna kazi mjini. Unaweza ukatafuta wenzako mkaja nao. Kwa hiyo ndo nimeona ni sasa Shoga zangu twende mjini. Ni wewe.
Hey, yani hapa naenda kuchukua begi tu hapa. Naenda kuchukua begi huku nyumbani niondoke.
Hey, kwa tunakutana wapi?
Pakutana cha uhakika simu tunazo. Nitawapigia simu ya kukutania.
Ah, basi sawa, ngoja mimi niende.
Haya, poa.
Aisha. Na hivi kwa nini nimekuambia udeki, uoshe vyombo? Yaani kila mahali ukiangalia pachafu. Umekaa tu hapo una chati.
Na wewe dada kweli. Kila kazi zote unaona mimi tu, ndani mimi, kudeki mimi, kuosha vyombo mimi.
Kwa hiyo hizo kazi unataka nani afanye?
Ah, niache.
Wewe nimekwambia hizi kazi zinatakiwa kufanya. Yaani kama unashindwa kuishi kufuata utaratibu wa humu ndani, yaani naona tunashindwana. Sijakutoa huko kijijini uwe kuwa mzigo hapa. Unanielewa?
Watu nyumba yote Aisha, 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 Aisha. Ah, niacheni kwanza, niache.
Nimekwambia hivi, yaani kama tunashindwana naomba tu uende.
Kama kuondoka mimi naondoka. Sio kusema ngo mimi tabaki naishi na wewe hapa.
Yaani hawa watoto wengine hawa tunawaleta hapa mjini wanashindwa hata kujiongeza. Yaani kazi tu ni simu simu na wao.
Msichana vipi?
Poa.
Jamani, mbona umekaa hapa peke yako? Una tatizo gani?
Na tatizo, dada amenifukuza.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mambo ya kifamilia.
Sasa ndo akufukuze?
Ndio.
Mbona kafika mbali sana? Anakufukuzaje mdogo wake sasa?
Unajua kitu ya familia.
Sasa hamna ndugu yoyote hapa mjini mwingine?
Sina ndugu yoyote.
Kwa hiyo sasa unafanyaje mdogo wangu?
Sina pa kwenda, ndio nimekuja huku mjini kutafuta kazi.
Sasa utafanya kazi gani mdogo wangu? Umesoma?
Sijasoma.
Mjini kazi za shida. Wapo waliosoma na kazi zenyewe hawapati. Sasa sijui inakuwaje mdogo wangu kazi ila huyu ana roho mbaya.
Mimi tu nilikuwa naamua tu kama unaweza kunisaidia kazi yoyote mimi nitafanya. Kudeki, kuosha vyombo, kuokota machupa, mimi niko tayari kufanya.
Ila mimi naogopaga kuchukua watu barabarani. Ujue wengine wanakuwaga ni wezi.
Hata Kweli mimi naomba tu niamini kweli. Mimi sio mwizi.
Sio tunafika tena huko unanibadilikia, mimi mwenyewe sina kazi maalum mdogo wangu. Kwa hiyo tunaenda pale tutakuwa tunashirikiana, tutalala sehemu moja, wewe ondoa tatizo.
Kwa utakuwa umefanya jambo la maana kabisa, utakuwa umenisaidia sana.
Haya. Twende mdogo wangu.
Vipi blaza?
Mbona unashtuka mzee?
Naona surprise mzee.
Iya mzee. Oh, sikiliza mzee. Muda unakuacha.
Kuna nini tena?
Kuna mishe nyingi sana ambazo tumepanga na bosi. Lakini wewe muda huu mpaka sasa yani hujajiandaa. Unategemea nini mzee? Mbona unakuwa mzembe kiasi hicho?
Sijaambiwa mission.
Babu, kitu gani usichoelewa? Kila siku najua wewe lazima uingie kazini kwa sababu kule mishe zinakuwa nyingi.
Sina taarifa.
Mpaka muda huu unatoka huko na kufuata huku mtaani kwenu. Oh babu. Sasa hivi umeanza kufanya kazi kimazoea au sio? Eh? Umeanza kufanya kazi kimazoea. Oh babu, sijui ukachezea kazi. Hizi kazi tunazozifanya unajua zina ugumu gani? Sijui unanielewa?
Sawa kiongozi, nimekuelewa.
Faster basi tuondoke. Faster! Oh, wanangu vipi mbona jana mmenifelisha? Ile issue yani ilikuwa ni ya muda mchache sana tungekuwa tumeshaua. Sasa alafu wanangu mnakuja kunifelisha kwa dakika za jioni.
Ni mistake tu ndogo naweza kusema imetokea, lakini wakati mwingine tutakuwa makini zaidi, usijali.
Makini vipi wakati kila siku nawafundisha kuhusu umakini wazee? Tunaferishana kila siku kwa namna kama hizo hapo. Sawa? Nawaambia kuweni makini mnapokuwa mnafanya kazi, fanya kazi kwa weledi. Sasa mnakuja kufanya mambo yani fyongo kabisa, yani ambazo kitu hata tukimwambia kiongozi anaweza akatulaumu sana. Haswa wewe hapa. Yaani hivi wewe kwa mfano nikupeleka kwa bosi hata utamuelezea nini sasa?
Na koidi kamanda, awamu ya pili sitofeli tena.
Kwa babu. Mnacheza na akili zangu nyinyi. Mnacheza na akili zangu. Sawa?